Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru haya madhabahu kwa sababu nimeweza kuona Mungu. Nilikuja hapa mwezi wa 12 tarehe 20. Nilikuwa na loan fulani hapa, walikuwa wananifuatilia sana. Nikakuja nikapata pasta mwingine hapa akaniombea. Baada ya kuniombea, hawajawahi nipigia simu, hawajawahi niandikia message, hawajawahi kuja kwa biashara.
Hajawahi, hawajawahi. Anaongea na maringo, hawajawahi message. Mpe Yesu makofi mazuri.
Shuhuda wa pili, nilikuwa hapa Jumapili. Baada ya kutoka hapa nikaenda kwa biashara. Kwenye biashara kulikuwa na vita mingi. Sasa nikasema, pastor alisema kama uko na nyota ya biashara, wakikufanyia vitina, uko na uhuru wa kutoka mahali hapo uende ufanye biashara mahali kwingine. Kwa kweli pastor, nilihama na biashara yangu imepeak mpaka nashangaa, nashukuru.
Na ukipigwa vita sasa usihame.
Ndio. Nashukuru Mungu sana.
Ukipigwa vita tena hakuna kuwa Aliye na nyota ahami.
kuhama. Asante.
Wanaokupiga vita ndio wanakuachilia, lakini wewe huwa.